Ongea ukweli, ongea ukweli. Tajiri yenu na Bakhresa nani anamwama?
Tajiri wetu na Bakhresa. Bakhresa sijamuona kwenye grupu.
Sasa wewe ndio ile michongo.
Sijamuona kwenye sio michongo.
Ndio ile michongo.
Sikiliza namwambia huyu.
Maviwanda alionao Bakhresa.
Mwambie.
Namwambia huyu tajiri yetu kawekeza kila mahali.
Ni timu wapi?
Kila mahali kawekeza. Hapo sio huku tu, kawekeza mpaka nje huko.
Sawa dogo hela kuletea sawa dogo.
Ndio maana anakwambiaje ukiwa na hela hata kwenye maji unaelea.
Hivi mwenye hela anakuletea sawa dogo? Ngoja.
Mwambie mpeleke engineer kwenye maji kule.
Mwenye hela anakuletea sawa dogo. Mwenye hela anaweza kuleta sawa dogo.
Atoboi.
Au mwenye hela anaweza kuleta Baba Kasali, Baba Kasali.
Sasa
Mwenye hela lete watu.
na sasa hivi kasemaje tajiri, nampa za ndani. Japo siri unajua kuipeleka kwa nani, nampa za ndani. Sasa hivi tajiri kasema huu msimu ukiisha tunasajili wachezaji ambao tunajua huyu kashacheza Ulaya. Ndio level ambazo tunaelekea.
Wa IPL.
Huyu kashacheza Ulaya tunamleta huku.
Tushafanya hivyo.
Mimi si nakwambia nyinyi mmefanya mmemsajili
Gaeli
Wa ligi kama
nani?
Gaeli Bigirimana.
Bigirimana yuko wapi sasa? Yuko wapi?
Kacheza ligi kuu ya Uingereza.
Yule wa mchongo Uingereza kati ya kwa anabeba mizigo Uganda yule. Yule kwa anabeba mizigo Uganda.
Nimemletea Saido Ntibazonkiza.
hebu tuambie kwanza mzigo
Nimemletea Saido Ntibazonkiza.
Uganda yuko anabeba mizigo. Alipokuja hapa alikuwa na miaka mingapi hajacheza mpira? Bigirimana alikuwa na miaka mingapi? Sema ukweli. Miaka mingapi alikuwa hajacheza?
Profile yake, unajua profile ya Gaeli Bigirimana?
Sasa kwa nini sijue? Nimeanza kumfuatilia yule alipotoka kucheza kule sijui wapi.
Kacheza EPL.
Kaja kubeba mizigo Uganda.
Alafu nimeleta chuma kingine. Saido Ntibazonkiza nimemleta akiwa ametokea Ufaransa. Hao wamemchukua kutokea Geita. Sisi tumemchukua kutokea Ufaransa.
Ule mchongo tumempeleka kule kwa mchongo.
Si unaelewa? Yaani hiyo ni mikakati ya Yanga. Sisi tushafanya sajili nyingi sana. Hata Asumani Machupa sisi tulichukua kutokea mbali. Yaani tulimtoa hapa kama Madunduka tukampeleka Ulaya tukamrudisha.
Godi. Kuna chuma wamekisajili nasikia kina balaa. Achana yule Bakasari yule.
Chuma gani? Nani?
Sio kina balaa tu.
Joe nani?
Kina balaa yani kilo 1.5.
Ana balaa anafunga mpaka
Yaani kama ni 150%.
Ile Michael nani yule?
Sio anafunga mpaka usingizini, anafunga mpaka ndotoni, usingizini unakuwa umelala mpaka ndotoni.
Yule nani Michael nani? Anaitwa Michael nani? Michael Jackson au Michael nani? Yule. Si ndio yule ambaye kwa piga piga vikonto juzi kapandisha vitaiti juu.
Sio Michael Jackson. Sio Michael Jackson yule anaitwa mtaalamu.
Si ndio huyo? Si ndio huyo alipandisha vitaiti juu juzi?
Huyo alivaa kiputa.
Sasa vile vidana dana si hata Shibobo alikuwa anapiga.
Ah bwana.
Wewe Duncan Nyoni hapa aliposajiliwa umeikumbuka video yake?
Sababu yupi?
Nani akumbuka video ya Duncan Nyoni hapa?
Kisha muona mchezaji kashapandisha kaptula juu pap.
Hapo wewe mbona kama umetuonea gere?
Ogopa. Kuona kile nini?
Imekuwaje hapo umeweka Tanzania na?
Hii si Tanzania.
Yaani kwa hiyo sisi tulivyoweka jezi yetu bendera ya taifa
Ila tajiri yao si alisema.
Hii Tanzania mbona?
ulikuwa unaumia sana.
Tajiri alisema inabidi na bendera ya Tanzania.
Baada ya kuona kwenye jezi ya Yanga sheria ngoni.
Sio baada ya kuona.
Make mwalimu nimemwona mwalimu yuko wapi?
Kwani hii na jezi Yanga ipi ya kwanza kutoka?
Mwalimu yuko wapi? Mwalimu yuko wapi? Alova mwalimu ndio yenye Tanzania ya kimataifa ile. Ile ndio ina Tanzania official.
Hii na Tanzania ina T kabisa na bendera yani.
Kaweka nani? Kaweka Sunderland.
Kaweka nani? Sasa Sunderland mnyama. Sasa yule ndo mbunifu wa kwanza duniani kutokea.
Lakini tukirudi sasa kwenye uhalisia pale kwenye dakika 90. Ndugu yangu umepima weight hapo kilo unazo ngapi?
Ninazo 70 sasa hivi.
Huwezi kuwa na 70. Mimi naweza nikauomba sasa hivi.
Namtisha uzito.
Ngoja mzee Makoto una ngapi?
Mimi nina 96.
Zimezidi sana.
Bwana kama 96 kiwalo unakuwaje na
Kwa unawezaje kuwa na 70?
Sema 96.
Mimi na 78.
Unaona? Mimi na 70.
Yaani hizo 78 ninavyokuambia, yani ndio nazidi kuongezeka.
unamaanisha nini kwenye kilo hapo?
Huyu unajua kama wiki mbili hizi naona kama kaongezeka hivi kwa sababu ya hakuna pilika pilika za ligi kuu.
Ligi zetu.
Ligi imesimama. Kwa hiyo huyu mna uhakika mechi zikianza tu atoboi.
Bwana wale. Nasikia mtaka mkimbie Dar es Salaam.
Tutaka tukimbie, kuna mambo wanatufanyia fanyia tuelewe sasa. Tutaka tuhamie mji kwa sababu naona huu mji sasa, lakini kule wengi wataenda, wengine hawataenda kwa sababu mbali mbali. Mimi ningeomba labda waturudishwe huku, kutupambanie huku huku. Viwanja vipo, uongozi uangalie, wajaribu kutengeneza mazingira mazuri, tubaki huku huku kwa sababu kule mashabiki wengi hawataenda kutokana na hali ya uchumi, si unajua? Kule uchumi sio.
Na mashabiki wa Simba wanaswaumu anaposema hivi, yani wana haki.
Uchumi.
Ujue Madunduka ukiwapeleka Zanzibar, uchumi wa kuishi Zanzibar hawauwezi.
Uchumi wa Zanzibar.
Hawa hali yao ni ngumu.
Kumbe nimeelewa. Kwa mzee Makoto kumbe hawa shida yao ni uchumi.
Uchumi, na ndio maana hata katika mashindano haya ya Zanzibar juzi ya Mapinduzi, kama ulishuhudia, Godi aliendelea kuwepo mpaka baada ya sisi kutolewa.
Na mpaka timu imeendelea na mashindano Simba.
Mpaka timu imeendelea mashindano, Godi yupo, lakini hao wenyewe
Kwa hiyo shida sio Zanzibar, nauli za kwenda na kurudi.
naam.
Unasikia mama? Issue iko hivi.
Wanaswaumu, Madunduka wanaswaumu.
Issue iko hivi, unajua uchumi tunatofautiana. Binafsi mimi sina uwezo wa kwenda kukesha Zanzibar. Mechi nani wanacheza, anaamka tunakula kule gharama, Zanzibar gharama. Wewe mwenyewe si umeona kule gharama, lazima uwe na hela.
Na lazima uwe na maokoto.
Kwa hiyo kwa sababu si wengine tunaangalia niende nisiende.
Sasa.
Ukiona uchumi hauruhusu siwezi kwenda. Umeona? Kwa hiyo ndio maana si mashabiki wengi wana hali ya chini, mashabiki wengi wa Yanga, wa Simba wote hali iko chini kidogo. Kwa hiyo tukirudishwa huku Dar es Salaam uwanja tutakuwa tunaujaza.
Mashabiki
Na kingine kutokana na hali ya timu ilivyo, uende ukamtoe shabiki umpeleke kule ni mtihani kwa kweli.
Yaani kutokana na hali ya timu ilivyo, timu ikoje yani?
Mbona wamesajili?
Tumesajili ndio.
wamesajili wa bei gani?
Tumesajili.
Uchumi wao uko wana Simba unajua wanasomu kweli.
Sikiliza.
Sio wanasomu mashabiki tu. Huyu anajilezaleza.
Hebu mwambie
Madunduka wanaswaumu kuanzia kwenye uongozi mpaka kushuka kwa mashabiki wao. Levels hazidanganyi. Mwangalie Ghalibu anavyotumia, alafu mwangalie bosi wao anavyotumia. Matumizi ni tofauti. Ghalibu unamuona hata duniani huko kwenye kupiga piga mapicha na wanyama pori huko, China wapi huko, yani unamuona anaenda kwenye mataifa anakula raha. Huyu bosi wao huyu mchovu. Nenda kwa Engineer Hersi. Hersi ndege unaweza kusikia leo yuko Ivory Coast, AFCON yote kashuhudia hii. Hamna kiongozi hata mmoja Madunduka kaenda kwenye AFCON zaidi ya semaji kapelekwa
Kiwaya ana jambo.
na Privadinho.
Subiri.
Subiri nimmalizie. Semaji wao wenyewe kapelekwa na Privadinho huko kwenye AFCON kaenda kuchungulia mechi moja.
Bana Meriani.
Hiyo nakupa mimi.
Zandani.
Oh, sasa wewe Privadinho sana nafikiri mchezo utamfananisha na semaji lao yule. Yaani yule kapelekwa pale na Priva ndo kampeleka Mediali akaangalie AFCON hata mechi moja aoshe macho. Wa viongozi wa Young Africans ukikataka kukompea hawa sukina Shabalaka si nani hawa wanaswaumu wengi wanaswaumu. Huwezi kukompea na viongozi wetu wakina, yaani huwezi kukompea wale wabunge, huwezi kukompea na hawa wakwa wao. Hawa wewe usiona wana kiongozi mbunge kwenye bodi yao pale.
Kiwaya ndio kama
Unaye mbunge pale. Kweli? Mimi naye Gulamali mbunge pale kwenye sasa utamtoa wapi hawa wanaswaumu?
Mbunge sio si mbunge hamna, mbunge hamna, ila tuna kiongozi wa serikali.
Nani?
Tuna kiongozi wa serikali ambao serikali inamtazama.
Jaribu tena wafanyakazi wapi?
Sijaribu tena.
Jaribu tena wafanyakazi wapi nitageni.
Yule si kiongozi wa serikali, nyinyi hamjui kama siasa kaishika mkononi yule.
Bwana wapi yule mfanyakazi wa Mohamed?
Umeona? Alafu isitoshe yenyewe juzi hamjamuona bosi kwenye maji kule anaelea
Yule anafanya kazi kwa Mohamed Dewji.
Yuko kwenye maji.
hajamuona bosi. Kwa hiyo wewe kiongozi wao anaweza kuelea kwenye maji?
Umeona bosi wake kwenye maji kule, umeona?
Tajiri, mwambie injinia kaka siku ngapi Dubai Paris?
Nilimuona, lakini ukiwa compare na engineer, engineer anakula bata.
Bana swaumu.
Engineer anakula bata.
Sio bata. Bosi wetu sisi namba 4 Afrika, namba 4 tajiri kusema.
Kutumia hawezi.
Bilionea yule bilionea.
Kutumia hawezi.
Sio kutumia hawezi.
Yaani anawekwa kwenye makaratasi na wale makaratasi kwa yule tajiri wao.
Yaani yule GSM bilionea wapi? Yuko nafasi ya ngapi?
Makaratasi wewe nisikize mimi.
Hatujamuona bilionea. Wewe sikiliza godi.
Wewe hapa nimuulize huyu. Njoo kigelegele.
Samahani kwa kuingilia Samahani kwa kuingilia katikati.
Kipige kwanza.
Unajua hawa huwa wanalazimisha tu waendane na sisi. Sasa hapa mimi naona tunaonyeshana logo sijui nini. Sasa sisi tunasema daima mbele na nyie mnasemaje?
Nyuma mwiko.
Sema tu, toa sauti tu.
Nguvu moja, nguvu moja, nguvu moja.
Tutakutunzia siri, toa sauti.
Nguvu moja.
Haya. Basi kila mmoja, haya mimi logo yangu si ndio hii? Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Haya, na wewe naomba unionyeshe hiyo nguvu moja.
Nguvu moja hapa tuje. Kwa sababu nguvu moja ni kauli mbiu. Kauli mbiu huwezi kuiweka kwenye logo.
Naomba unionyeshe.
Kauli mbiu,
Acheni janja janja, na unapokamatika we kubali.
subiri. Unajua, subiri kwanza nikuulize swali.
Tutakutunzia siri.
Nakuuliza swali.
Mimi nitakutunzia siri, sio kilopolopo.
Sawa.
Nguvu moja hapa iko wapi? Acheni janja chupi chupi.
Hii subiri kwanza. Umeona hapa? Juba imeandikwaje?
Iko wapi nguvu moja? Iko wapi?
Simba Sports Club.
Ya?
Subiri nikuulize swali. Unaelewa maana ya nguvu moja?
Iko wapi? Iko wapi sasa?
Swali. Unaelewa maana ya nguvu moja?
Na unasema?
Nguvu moja ni umoja.
Unasema
Umoja huwezi kuweka kwenye sehemu moja. Si, kwani umoja yani kitu kimoja. Mimi labda niwaambie.
ligi inaanza lini? Watu pate vibe, watu tuvaibike baba.
Kama Yanga mnacheza na Housing kwenye Azam Federation Cup.
Yes.
Mmejiandaa?
Sisi tumejiandaa kama mashabiki, kama timu yetu, siku zote sisi huwa tumejiandaa. Na nina imani game hiyo sisi tuna, hata anayekuja kucheza na Yanga anakuwa anajua kabisa yeye anaenda kupigika. Isipokuwa kwenye mpira lazima kuwe na sheria kwamba lazima ucheze. Na kama ni lazima acheze, basi ajiandae aje, anakula chuma anatoka, sisi tunaangalia mbele.
Sasa
Yote kwa yote, hawa wewe ndugu yangu wetu tulia. Wewe pambana na hali yako. Sisi sasa hivi ni mwendo wa nyama, itonge nyama. Tunapiga Azam Federation, tunamalizana naye, tunaikaribisha ligi hapa, anasogea hapa, mambo ya leza nini hizi.
Macho yanakuwa mekundu bila sababu na yenyewe yanakuwa.
Bwana, wale Yanga wenyewe wanasema kwamba kipindi wameanza kujiandaa nyinyi mnazurura tu. Hamna wachezaji AFCON lakini mnazurura tu. Ligi inarejea sasa, pressure isije mkafa kwa pressure nyinyi.
Unajua nilichomuelewa kocha wetu hana pressure. Ana uhakika na anachokifanya. Kwa hiyo ndio maana wenzetu wameshatangulia mazoezini mapema, sisi tumetulia. Unajua mtu akiwa hana pressure, hana wasiwasi.
Baadaye mnaanza Amina kukabia kwa juu.
Subiri, subiri, subiri.
Baadaye mnaanza kusingizia wachezaji wanawapiga misumari wenzao. Sisi tunajiandaa kwa vitendo.
Sisi tumechukua misumari dume sasa hivi.
Tumeshaingia kambini.
Wewe ukipiga msumari unakutana na zege.
Wewe unakula misele, baadaye unaanza kuwapa dhambi watoto wa watu.
Mimi labda nawaambia siri moja.
Nani wewe?
Wachezaji ambao sisi tulikuwa tunawaleta wanapigwa misumari, wanahamia upande wa pili. Sasa hivi kitu tulichokifanya, tumechukua watu ambao wameshapigiliwa zege. Ukipiga msumari wa zege unavunjika. Nawaambia kabisa, hawa watoto wenyewe wa ndani, hawa watoto wenyewe wa ndani ambao tumewasajili, hiyo ni zege tosha.
Make kwanza poncheke. Make kwanza poncheke. Wewe ninong'oneze.
Naambia zege ilishakauka.
Sema tu kweli. Kati ya hivi kwa akili yako tu ya kawaida, sawa, wewe hauna professional coach, hauna nini. Hivi kweli yani unaamka tu pop, unaambiwa Moses Phiri hayupo. Unaamka tu pop, unaambiwa nani Baleke hayupo.
Baleke.
Hivi unaipokeaje? Sema tu kweli, yani usiseme uongo.
Sasa subiri nikwambie.
Hapo kusema uongo ni dhambi.
Sawa.